Wameachia.
Wamebana.
Wameachia.
Wamebana.
Wameachia.
Wamebana.
Wameachia.
Usimwendesha huyu. Kigobora huyu. Kigobora. Mwendesha. Ae, hapo ubaya ubaya tu. Wasote nifitini mimi nimefukuzwa mazoezini. Ngoja. Ngoja kwanza nimtoboe macho kwanza, yani huyu. Naye huyu Msukuma huyu. Huyu. Oh, ubaya ubaya tu. Ah. Lakini mbona napata shida? Ah, utamu wa bigiji sukari bwana. Ah, Kigobora. Imekula kwenu hiyo. Kwani kibaki hivi wataelewa nini? Mr. Kucha. Mbaya siku zote, hata mtu ambaye humpendi anakuwa mbaya tu, kwa sababu binadamu si ndio humfanya binadamu mwenzie aonekane mbaya.
Huu mzee Msisili, huyu Juma Kigobora, filamu zao mpya. Sio mpya za zamani.
Mpya hizi za sasa hivi tu.
Sio mpya.
Filamu zao mpya hizi.
Sio mpya za zamani.
Mpya hizi.
Nyie mnafanya nini hapa?
Tunaangalia
Tunaangalia movie ya mzee Msisili na Juma.
We! Kigobora, Kigobora, Kigobora unamjua? Haya, nyuma geuka. Tembea.
Nini tena?
Vijana bwana, nilikuwa naangalia angalia.
Okay, napata Juma Kigobora, nampata msanii mkubwa sana. Ajitahidi jamaa. Yuko vizuri.
Unafahamu eh?
Namfahamu Juma Kigobora, huyu mwendesha. Wako vizuri hawa. Wako vizuri. Watatoka sana.
Kuja na chana mabango. Watu nguo kila siku hizi hizi. Tumemeza hela zetu kwa ajili ya kufanya kazi na kuja chana mabango.
Yaani mwendesha. Yaani siku nimekaa hivi naona filamu zangu zinaonyeshwa kwenye video. Yaani nitafurahi. Yaani nitajisikia furaha kubwa sana.
Mpaka utavua na ile kofia yako
Ili mimi navua. Ili.
Yaani mimi siku hiyo kwanza sipati picha inakuwaje? Kwa sababu kwanza nitakuwa najua ndoto yangu imetimia sasa, huyo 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 mtali huyo huyo huyo.
Ah. Niambie ndugu yangu.
Mambo vipi? Shwari.
Kwa mambo anasemaje?
Karibu.
Ah. Yaani nyie mnakaa hapa mnafurahi tu, lakini hamjui kwamba sisi tunapigwa vita vibaya.
Aha.
Oh. Simekuta Mudi anachana mabango yetu ambayo tubandika yale filamu.
Ha?
Eh. Nilimkimbiza, alikimbia hivyo niona. Hey.
Shunge mnasa.
Yaani kama ndo ningemkamata.
Lakini Alex, ukija kuona hivyo mtu ametukubali.
Ndio.
Filamu zetu nzuri.
Sawa sawa.
Na siku zote jambo lote lenye mafanikio halikosi maadui.
Na siku zote mtu anapochana bango lako, yani anapopoteza muda wake kuchana bango, sawa? Jua huyo amekubali. Yaani amekukubali kupita kiasi. Kwa sababu ule muda aliokuwa anaupoteza kuchana mabango, angetafuta pesa angefaidika na familia yake.
Sasa mimi nimeshangaa. Najiuliza kitu kimoja. Sasa ukichana mabango ndio maana tayari utakuwa umeshamshusha mtu kisanaa au inakuwaje?
Yaani ni ujinga.
Na huo muda wote jamani, ingekuwa wanatafuta riziki, singekuwa wanapata. Wanapoteza muda wao kutafuta mabango ya Kigobora, mabango ya Alex, mabango ya kitu gani?
Yaani
Wivu wa nini?
nakwambia.
Ila mimi ninavyojua sasa, ingekuwa ni Ngosha amemkuta huyo. Ngosha ana hasira.
Yaani mimi kwanza hapa nimenyamaza tu hapa, yani ingekuwa ni mimi hata kama angekimbia.
Msukuma.
Oh.
Mimi najua hata kuongea Kiswahili siku ungeshindwa.
Sio kuongea, kwanza niongee yale wa nini? Yaani mimi banzi. Kwenzi. Yaani mbona shoka kaegete hatu mbona akatungwa.
Kaongea Kisukuma.
Mimi si wafichi, kwani nawaambieni.
Kakumbuka kwao.
Yaani nina hasira na sanaa.
Kakumbuka kwao.
Leo hii mtu anakuja na chama fa fa fa. Mbona uchechela? Yeke na mbonosho kaka yake kwanza.
Unajua
Mimi nakwambia kweli walai.
umesikia huko kakumbuka kwao leo.
Huyu jamaa ana hasira. Kuna siku moja kuna mtu mmoja alijichanganya, jamaa mmoja aitwa Besa. Alimtandika ngumi hapa. Shingo ilivimba hivi.
Wanazo
Ila sasa wewe acha waendelee. Wakiendelea nampigia babu yangu wa Tanga na washusha mizigo.
Ha?
Anamshusha mzigo utafikiri jiwe hili. Yaani kila kitembea.
Nea nao. Mwenzangu wewe wapi? Mwenzangu wewe wapi?
Ndio wakome. Ndio wakome bwana. Unajua jambo hili ni baya lakini imenifurahisha sana ujue.
Mimi bwana nilimshangaa sana yule mtu, lakini mwisho wa siku nikamwona ni mtu ambaye hana akili, mpumbavu.
Achanani naye.
Achana naye. Sisi tuangalie mambo yetu bwana.